Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita, msimu ambao waliweza kushine na kuweza kutimiza mara nne mfululizo wakiweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku mara mbili wakiweza kutoa ubingwa wa kombe la FA, pamoja na kuweza kutoa yaani kuingia kwenye robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambako walikuweza kumalizia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sasa msimu huu Wekundu wa Msimbazi wameweza kutupa karata yao kwa mara ya kwanza, wakiweza kucheza mchezo wa awali kabisa kuingia hatua ya makundi, mchezo ambao uliwakutanisha dhidi ya JWANENG Galaxy pale Botswana kwenye uwanja wa Taifa, wakaweza kushinda kwa bao 2-0 kutoka kwa Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco aka Captain, wakaweza kuipatia ushindi kwenye mchezo huo wa kwanza kabisa. Sasa mchezo wa marudiano, mchezo huo umeweza kupigwa kwenye uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Wekundu wa Msimbazi leo wameweza kuangukia pua na kuweza kuwaangusha mashabiki 15,000 ambao walikuwa wakiweza kushuhudia mtanange huo, huku mamilioni ya Watanzania wakiweza kubaki midomo wazi baada ya kuweza kupoteza mchezo huo kizembe kabisa kutokana na yale magoli ambayo wameweza kufungwa. Huku kipindi cha kwanza walianza vyema kabisa, ambapo anazungumzia Larry Bwalya aliweza kupachika bao moja safi kabisa la kwanza na kuwafanya Wekundu wa Msimbazi kuongoza bao 1-0. Kipindi cha pili mambo yakabadilika, ambapo Galaxy JWANENG wakaingia na kuweza kusawazisha ikawa ni 1-1 dakika ya 46, na hatimaye mabao yakazidi kuongezeka mpaka kuweza kufikia mabao matatu ambao wameweza kupigwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kuondolewa kabisa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa ni jambo la kushangaza kutokana na ubora ambao walikuwa nao Wekundu wa Msimbazi, wameweza kutawala mchezo huo vyema la kabisa, lakini cha kushangaza mambo yakaenda kuangukia pua. Sasa anazungumzia hapa, huyu ni mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Bwana Mo Dewji ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona matokeo ambayo ameweza kuyapata. Ikiwa tu Mo Dewji alijitoa pembeni, lakini bado ni mwekezaji. Ukiachana masuala ya wenyekiti alijiweka pembeni, lakini yeye bado ni mtu ambaye ana hisa zake pale Wekundu wa Msimbazi. Sasa amefunguka baada ya kuweza kupata matokeo hayo mabovu kwenye mchezo huo. Sasa nanukuu kile ambacho alichokiandika Mo Dewji, anasema kwamba mpira ni matokeo matatu, kuna ushindi, kuna kufungwa na pamoja kuweza kutoa draw. Lakini kwenye mchezo huu tulikuwa na asilimia zaidi ya 90 za kuweza kushinda mchezo huu kutokana tulivyoanza vizuri na tukaweza kupata bao safi na tukaweza kumiliki mchezo mzima. Kilichotokea kipindi cha pili asitaki kusema sana kwa sababu ni kitu ambacho kimeniumiza sana kuweza kuona klabu yangu pendwa, klabu kubwa kabisa barani Afrika inatolewa hatua ya mtoano hata ikiwa hatujaingia hatua ya makundi. Hii kwetu ni ya anguko kubwa sana. Kikosi kimeanza vyema kucheza, lakini kipindi cha pili ukweli tumecheza ovyo sana. Pongezi kwa JWANENG Galaxy kwa kuweza kuingia hatua ya makundi. Sisi tuendelee kupambana na Ligi Kuu Tanzania Bara kutafuta nafasi nyingine kwa msimu ujao, ila ukweli tumecheza ovyo. Mwekezaji anasema kwamba tumecheza ovyo. Wewe unahisi Wekundu wa Msimbazi wamecheza ovyo? Weka maoni yako kwenye chini hapo kwenye upande wa comment.